Around mwaka 2022 kuna story ilisambaga sana kwenye social media ya huyu kaka anaitwa Andrew Dawson. Andrew alikuwa ni raia wa Canada na siku alikuwa ameamua kwenda sehemu inaitwa British Columbia. Akachukua rafiki zake and then wakaanza safari. Wakiwa kwenye gari njiani, Andrew akawa ameangalia nje and mbele yake upande wa kushoto juu ya mlima aliona kitu ambacho kilimshangaza sana. Aliona kama mtu mrefu juu ya mlima ambaye anaonekana yeye ni kutoka mbali anatembea. Andrew alichofanya akachukua simu yake akaanza kurekodi. So akawa ana zoom anaangalia kwamba hey, yule ni mtu. Baadaye lile jitu kama limesimama. Imagine uko miles mbali na mlima and then unaona mtu anatembea juu, yani hata yani it is doesn't make sense. So, Andrew baada ya kurekodi ile video akaamua kuposti social media, akaposti TikTok, akawa anauliza watu like, mnaona ninachokiona mimi, kuna jitu liko juu ya mlima linatembea. Ndani ya muda mfupi ile video ilienda viral, like kila mtu akawa anaiongelea hiyo story like maybe kuna giants, maybe kuna watu ambao sio binadamu kama sisi wanaishi kwenye hii dunia yetu. Watu wakawa wanamwambia Andrew kwamba nenda arudi tena akaangalia kama lile jitu limeondoka au kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakigundua. Kweli bwana, Andrew akawa amerudi siku ya pili. Kurudi pale akashangaa kuona ndege mbili ziko sehemu ambayo alikuwa amerekodi kwamba kuko kuna giant. Hakujua ndege ni za nani, lakini zilikuwa zinazunguka pale pale. So akajua kwamba okay, itakuwa serikali imegundua hii issue. Lakini haikuishia hapo. Baada ya siku kadhaa Andrew alirudi kwenye social media akawa anasema kwamba anahisi kuna gari inamfuata, gari nyeusi. Akiwa nyumbani kwake inapaki nje, akiondoka inakuwa inamfuata kokote kule anakoenda. And kuna siku anasema alisimamishwa na mtu ambaye alijitambulisha kwamba ni CIA agent. Akamwambia Andrew aache kuposti kabisa kuhusiana na hiyo giant ambayo anasema aliiona. Lakini guess what? Andrew hakuacha, akaendelea. And siku nyingine akawa amepita tena kwenye ule mlima and alichokikuta pale, alikuta kama nyumba imejengwa. Hakujua imejengwa saa ngapi, maana alikuwa anapita pita pale muda mrefu. Hakujua ni nyumba ya nani, like hakuelewa chochote. Akawa ameposti tena hiyo video social media, na kwa sababu watu walikuwa wameiona video ya kwanza ya lile giant likitembea pale na kulikuwa hakuna nyumba, watu wakaanza kuamini kwamba okay, kwenye ule mlima kuna kitu kilikuwa kinatokea. Baada ya kuposti ile video, Andrew alipotea kabisa social media, hakujulikana yuko wapi. Watu walikuwa wanauliza Andrew ameenda wapi au wamemkamata, like haikujulikana. And after some time, baada ya mwezi mmoja na nusu, Andrew alirudi akawa ametengeneza video ambayo ndio ilikuwa video yake ya mwisho. Akasema kwamba ile video ya kwanza aliyotengeneza ya kusema kwamba ameona giant juu ya mlima ilikuwa ni ya uongo, watu wapuuzie, samahani sana. Lakini watu wakawa wamegundua kwenye ile video the way anaongea, like anaongea kama mtu ambaye anaogopa, alafu anaongea kama mtu ambaye anasikiliza maelekezo kutoka kwa mtu mwingine, yani anaangalia kamera and then anaangalia pembeni, atarudi kwenye kamera. So watu wakasema okay, no, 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 kuna kitu kinaendelea kwa Andrew. Baada ya kupost hiyo video, Andrew aliendelea kupost video zake za kawaida, lakini sadly baada ya mwezi mmoja na nusu Andrew alifariki. Theory za watu ni kwamba Andrew alikuwa amekamatwa na CIA agents baada ya kukatazwa kuposti kuhusiana na huyo giant ambaye alimuona mara ya kwanza. Lakini pia na watu wakawa wanasema kwamba kifo cha Andrew hakikuwa kifo cha kawaida and ndugu zake hawajasema chochote, lakini ilionekana zile video ambazo aliendelea kuposti baada ya kuposti ile video ya kusema kwamba yule giant sio wa ukweli amemtengeneza, zilikuwa zinapostiwa na mtu mwingine na sio Andrew. Lakini pia guys, na viatu vya watoto kuanzia size 26 mpaka size 30 kwa shilingi 10,000 tu. Nina rangi hizi mbili, hii ni pink ambayo haijakolea sana na hii hapa rangi ya nude. Yeah, so karibuni kwenye hapa page, tuwasiliane kama unataka.